Angalau mzuri inampa motisha yule mzalishaji wa mwanzo wa awali. Halafu nyinyi muweze kufanya double refining, mzalishe kwa ubora ili Watanzania wote tutumie mafuta yenye ubora. Lakini cha pili, wauzaji, ndugu zangu wafanyabiashara ambao wanafanya, watunze vyakula kwenye mazingira sahihi, sio barabarani kwenye jua. Sasa hii si tu mafuta, tuangalie vyakula vyote vitunzwe kwenye maeneo sahihi, kama ambavyo tunaweza tukathamini bidhaa zingine kuziwekea kwenye kiyoyozi na kadhalika. Mafuta ya kula, tumeona hata sasa hata asali na kadhalika, viwekwe kwenye mazingira sahihi ili hata mlaji asile sumu, ale chakula. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nataka sasa mnaelewe kwamba tunaingia kwenye dunia ya ushindani. Wewe hauuzi tu mafuta hapa Tanzania, unauza nje. Sasa lazima tupeleke message kwamba bidhaa za Tanzania zina ubora. Kwa na nyinyi pia kuna wengine wachache ambao sio waadilifu, anaweza katumia nembo hii. Ndio maana tunao watu wa wenzetu wa BRELA kwamba akaweka mafuta yale ambayo si bora akayaweka humu, halafu akapeleka nje, halafu akasema mafuta ya Tanzania ya Singida Fresh Oil Mill hayana ubora, hayafai. Unaharibu image, taswira ya nchi kwenye masoko ya kimataifa, kwenye masoko ya kikanda. Kwa hiyo na sisi tuwe walinzi wa bidhaa zetu bora. Kwanza tuzalishe bidhaa bora, tuwasaidie na wengine wazalishe bidhaa bora, lakini na sisi tulinde bidhaa zetu bora zisichakachuliwe na watu wachache ambao wanataka kupata faida ya haraka haraka. Kwa hiyo niombe tushirikiane.